Advance TV, Fresh and Wash ya Advance TV.
Ushirikiano na shetani hana. Eti mwizi anapoenda kuiba naye anaomba Mungu. Wewe nani aliyekuongopea? Pepo kuzimu wewe. Subiani makata. Unadanganyika. Mungu hayuko hivyo. Mungu hana ushirika na giza. Mungu ana hasira na kila kitu cha shetani. Mungu ana hasira na kila madhabahu ya shetani. Mungu hana ushirika. Unasema Mungu ana ushirika? Sikiliza nikwambie. Wakati Israeli inapigwa, Wafilisti wakachukua sanduku lile la agano, wakaona wamefaulu kwenye maisha yao. Kama ulivyo wewe, pembeni ilizi, pembeni msalaba, unaona umefaulu. Nasema haujafaulu, unajiletea mabaya tu kwenye maisha yako. Pembeni chale, huku umebeba Biblia. Haujafaulu. Nisikilize leo, ninaleta habari njema. Walipoona wamefaulu, wakachukua sanduku la agano. Unajua walinena hivi, wakasema tumepata Mungu wa Israeli na sisi tuna Mungu wetu. Sasa Israeli hatatuweza tena. Oh haleluya!
Amen.
Oh haleluya!
Amen.
Oh haleluya!
Amen.
Wakajiona wao ni wajanja, wakaona wamefaulu. Yule Mungu aliyemuua Farao wamembeba wanaye, wakaingiza kwenye nyumba ya Mungu wao. Wakamwangalia Dagoni, wakasema Dagoni, sasa tumepata mshirika mwingine, utatembea naye huyu. Dagoni akawaangalia akasema, leo mmenikosea adabu. Oh haleluya! Oh haleluya! Leo mmenikosea adabu. Ila kwa vile Mungu wa Israeli akamfunga kinywa, hawakupata majibu. Mungu anafunga vinywa vya uganga wiki hii katika anga hili. Sema amena.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu anafunga. Alafu kuna watu wanakuja.
Amen.
Mzee mmoja kule Mrufiji alikuwa anaitwa Mzee Chubwi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Unamsogelea Mungu wa Israeli, unatafuta matatizo. Unashindana na Mungu wa Israeli, unatafuta nini?
Matatizo.
Shida yake. Sema amina. Sema amen. Oh, haleluya. Wewe unamwabudu Mungu ambaye anavunjika vunjika mikono.
Hapo sasa.
Mungu anavunjika vunjika nini? Mungu. Haleluya. Kuna mchawi mmoja anapata majibu baada ya mkutano huu, anapata majibu leo. Oh, haleluya. Leo anapata majibu leo hii anapata majibu. Maana vile alivyo navyo atasokota kwa ajili ya walokole, atajikuta kalala usingizi. Jehova ametembelea Chasimba. Jehova yuko hapa. Sema amina. Oh, haleluya. Haleluya. Hey, unashindana na Mungu, utashinda. Utashinda wewe. Oh, haleluya. Ukiniona hivi unaniona ni rahisi, sio rahisi. Nimembeba Yesu kama alivyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mwaka wa 93 nisingelikuwa jasiri, ningelikuwa ni mganga wa kienyeji. Lakini nikiwa kijana mdogo kabisa, neno la Mungu limejaa ndani yangu. Babu yangu alikuwa ni mganga wa kienyeji na mimi ndio mjukuu wa kwanza. Akaniambia afadhali umekuja. Alifurahi mno. Unajua kufurahi? Alifurahi. Hata babangu mzazi anasema hajawahi kumuona mzee baba yake amefurahi namna ile.
Alifurahi. Kumbe alikuwa anaona siku zake zimeisha na mrisi wa uganga ameshafika. Kwa sababu mimi sikuishi naye wakati wa udogo, nimekuja nimeishi na bibi tu kwa sababu walitengana. Kwa hiyo alivyoniona akafurahi, akaona mizigo imepata mtu wa kumpa. Nataka nikwambie, nilikuwa na miaka 16 tu wakati ule, wala sikuwa mkubwa kama leo. Wakati babu anaanza kuhadisia, anasema unaona hiki, unaona kile, unaona kile, huko mlimani sijui kuna nini. Nikamwambia babu, ishia hapo hapo. Na uzuri wakati huo nilikuwa kijana na maamuzi yangu ni straight, sibadiliki. Nilikuwa nina msimamo mkali, hata Myahudi mwenyewe wakati mwingine akasome. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikamwambia babu, ishia hapo hapo. Nikamwambia ukinikabidhi uganga wako na choma moto wote. Nilikuwa na miaka 16, nimeokoka, nimempata Yesu. Nikamwambia nachoma moto. Baba yangu ambaye ni mwanae yuko hapa, mimi niko hapa. Maana baba anasema ongea naye mwenyewe, huyo ni mtu anaweza kujibu mwenyewe. Nikasema nachoma moto. Unajua alichoniambia? Akaniambia wewe hufai kabisa. Nikamwambia babu, kwa shetani mimi sifai, ila kwa Mungu nafaa. Yalikuwa majibu straight. Kwa shetani sifai, kwa Mungu. Na mkutano huu unaenda kuwafanya watu wafae mbele za Mungu na wasifae kwa shetani. Sema amina. Sema amen. Sema amen. Watakuchukia, waache wakuchukie. Umempata Yesu mwenye faida. Haleluya. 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 Waache wakuzomee, umempata Yesu. Wale Wafilisti wanaamka asubuhi wanakuta Dagoni imesujudu. Sio kila kusujudu wanamsujudia Mungu. Weka kiulizo mbele. Sio kila kusujudu wanamsujudia Mungu.
Amen. Amen.
Wamezoea kumsujudia, lakini leo wamemkuta amesujudu.
Amen.
Ukimpata Yesu, wale waliokuwa alikuwa ni mkali mno. Majini makata yamejaa, majini subiani yamejaa. Yesu, kwa nini umekuja kuniangamiza kabla? Yesu leo ataangamiza shetani ndani yako kabla. Yesu leo ataangamiza shetani ndani yako kabla. Mwenye mamlaka ya kumharibu shetani ni Yesu peke yake. Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wananielewa jioni ya leo?
Yes.
Wangapi wananielewa jioni ya leo? Biblia inasema akaja akasema na wanafunzi wake, akawaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hakuna mwanadamu aliyetamka hivyo tangu Adamu mpaka leo. Yesu peke yake alisema nimepewa mamlaka mbinguni na nimepewa mamlaka mbinguni na ana uhakika amemnyang'anya shetani funguo.
Duniani. Duniani.
Ndio maana popote Yesu anapotamkwa shetani anakimbia. Ndio maana popote Yesu anapotamkwa shetani anasujudu. Ndio maana popote Yesu anapotamkwa shetani anafyata mkia, anaenda. Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anabadilisha. Sema amina. Sema amen. Ye Mungu, lakini ndio wagomvi na wanaojifanya wanamjua nani? Na Biblia inasema haimpasi mtumwa wa Mungu kuwa mgomvi. Kazi hiyo. Na vitabu vya dini wanasoma. Sijui wanasomea wapi. Na wamepigwa upofu wasiyaone haya. Bwana asifiwe. Anakuambia nina dini na ni kiongozi, lakini ni mtu wa vurugu. Yesu hakuwa mtu wa vurugu. Yesu hakuwa mtu wa fujo. Yesu hakupiga mtu kofi. Yesu hakupiga mtu panga.
Yesu hakupiga mtu mawe. Yesu alitamka neno, shetani akaenda. Yesu alitamka neno, magonjwa yakaenda. Yesu alitamka neno, watu walifunguliwa. Yesu alisema neno. Yeye ni neno la Mungu aliye hai. Kwa neno vitu vilienda. Sema amina. Sema amen. Yaani yeye alijitegemea kusema tu. Wakati wanamkamata Petro aliona hawawezi kumshika Yesu. Ujue Petro alikuwa bouncer. Wewe unajua na bouncer leo. Petro alikuwa bouncer, haogopi mtu yote. Oh, haleluya. Hey, wakati Yesu anasema mimi nitaenda huko, watu watanikamata, wataniua, sijui siku ya tatu, Petro akamshika Yesu, akamvuta Yesu, akamwambia sikiliza Yesu, nikiwepo mimi hakuna atakayekugusa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yesu akamwambia Petro, akamwambia wewe Petro, Petro wewe, rudi nyuma yangu shetani wewe, kwa sababu huyawazi ya Mungu unayawaza ya. Unayawaza ya. Bwana asifiwe sana. Na kweli alifanya kwa vitendo. Wakati wanamkamata Yesu alichukua panga akamuondoa mtu sikio. Tabia za kukata watu mapanga za shetani. Tabia za kupiga watu mawe za shetani. Tabia za kuua watu za shetani. Yesu amekuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Sema amina. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Nampenda Yesu, anapenda watu wa dini zote na lugha zote. Na hii ni habari njema.
Amen.
Na hii ni habari Na hii ni habari Uliye na taabu Yesu anaponya.
njema. njema.
Tano za matendo ya miujiza cha Simba zimewadia. Sema amen. Kama ulikuwa unasikia Yesu, Yesu ndio huyu hapa sasa anahubiriwa. Kama ulikuwa unasikia tu ndio huyu ananenwa. Yesu mwenye mamlaka, Yesu mwenye uwezo, Yesu anao watumishi wake. Sema amina. Sema amen. Cha Simba kwa Yesu piga kelele. Cha Simba kwa Yesu piga kelele.
Amen.
Yaani eti usubiri umekuwa kikongo unashika fimbo ndio unasema mimi natubu dhambi zangu. Mungu hataki watu walio expire.
Sema.
Mungu anataka watu wenye nguvu. Alichaguliwa Musa ana miaka 40 ana nguvu. Alichaguliwa Daudi ana miaka 12 ana nguvu. Alichaguliwa Samuel ana miaka 5 ana nguvu. Mungu hashughuliki na wazee unavyotaka wewe. Mungu anashughulika na watu kuanzia vijana. Sema amina. Na mimi ni miongoni nimempata Yesu nikiwa kijana. Piga makofi kwa Yesu na vigelegele. Kama wewe eti ushakuwa mzee, zizuie tamaa za ujana uzishinde, ndio utakuwa mzee mwema. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jifunze ungali kijana. Mungu unaposoma habari za kina Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa vijana, hawakuwa wazee. Soma Biblia vizuri. Mwingine akasema wanaookoka maskini, Yesu hakuwahi okoa watu maskini. Hiyo ni injili iliyokufa. Ninaikataa. Mathayo mtoza ushuru, watu wa TRA maskini. Siku zote watu mnatafuta kazi mwende TRA. Mathayo mtoza ushuru, mtu wa kodi. Zakayo amekutana na Yesu, mtoza ushuru tajiri, anataka kumwona Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Alipokutana na Yesu akasema, Yesu, sikiliza, ikiwa nimedhulumu mtu nitamrudishia mara 4. Alipokutana na Yesu, kuna watu waliowadhulumu kwenye kulikati.
Advance TV, Fresh and Wash ya Advance TV.